Taarifa kwa umma. Mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais ameanzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili ambazo ni Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi. Aidha, ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Katika mabadiliko hayo, Mheshimiwa Rais amemteua naibu waziri mkuu, mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na manaibu katibu wakuu watatu na makatibu wakuu watatu. Vile vile amewabadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu, ambapo mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa manaibu waziri wakuu. Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Katika nafasi ya waziri mkuu atakuwa anashughulikia utaratibu wa shughuli za kiserikali. Wakati B, uteuzi wa mawaziri na manaibu waziri. Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa jimbo la Ukonga, ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, huku Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, naibu waziri wa kilimo, ameteuliwa kuwa waziri wa madini. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi. Aidha, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ameteuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Wakati Mheshimiwa Godfrey Msongwe Kasekenya, aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, ambaye ni mbunge wa jimbo la Misungwi, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Wakati Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, mbunge wa viti maalum Ruvuma, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati, na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, ambaye ni mbunge wa jimbo la Mkinga, ameteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Wakati C, uhamisho wa mawaziri na manaibu waziri. Mheshimiwa January Yusuf Makamba amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wakati Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax amehamishwa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenda kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa amehamishwa kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii na kwenda kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki amehamishwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Wakati na Mheshimiwa Daktari Daniel Ndumbaro amehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda kuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Hazara Chana amehamishwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda kuwa waziri wa Katiba na Sheria. Wakati Mheshimiwa Steven Lwajahuka Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa naibu waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Wakati D, ikiwa ni uteuzi wa makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu, ambapo Pius Godius Walter Kiarara aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Geita ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Wakati mhandisi Cyprian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Wakati Balozi Profesa Kennedy Gaston ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Wakati Daktari Pos aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Wakati Bwana Ludovick Ndihuye aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, yaani Ujenzi, ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, na Mhandisi Mwajuma Juma Waziri ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Maji. Wakati A ikiwa ni uhamishi wa makatibu wakuu, ambapo Profesa Jamal Adam Katundu amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maji. Wakati Daktari Sheikh Abdallah Shekalaghe amehamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Wakati Daktari John Anthony Jingu amehamishwa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Jamii, Wanawake na Makundi Maalum kwenda kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya. Uteuzi huu unaanza leo tarehe 30 Agosti 2023, ambapo viongozi walioteuliwa wataapishwa tarehe 1 Septemba 2023 Ikulu ndogo Zanzibar saa 5 asubuhi. Taarifa hii imetolewa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Balozi Daktari Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, 30 Agosti 2023.
Mwisho wa Alama News kwa hivi sasa. Kwa taarifa nyinginezo endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifali, hadi wakati mwingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.